Sana.
Niambie.
Sana.
Aya.
Dunia ya kwangu au ya Mungu? Hivi ujue najiulizaga sana yani. Alafu uzuri wako sipatagi jibu yake.
Muongo wewe.
Aya. Yaani sijui nikwambiaje. Unajua wewe yani mimi hapa ndo nimekuwa kama Magufuli au kama bosi fulani na kuweka pale juu juu. Sasa ambacho uamini nini?
Mimi siamini kama unanipenda.
Aya. Cheers basi eh. Sasa sikiliza. Kuhakikishia kama nakupenda kwa kufanya kitu kimoja.
Kitu gani?
Kimoja tu utaamini.
Kama kipi?
Subiri.
Kweli? Subiri. Wewe muongo wewe. Hivi unanipenda kweli wewe?
Sasa sikiliza. Unaona utamu wa hii soda?
Ndio.
Ndio utamu wako.
Muongo wewe.
Ndio maana nikwambia subiri afu nikwambie. Ujue yaani kama Adamu na Hawa wale, basi wewe ndo Hawa, mimi ndo Adamu.
Kweli?
Wewe ndio ulishawishi kula lile tunda, lile tunda
Sio mimi.
mimi ndo Hawa. Umeona? Sasa mimi Hawa ndo nilikushawishi wewe kula nini? Matunda.
Muongo.
Muongo.
Yaani wewe mwanaume umeniacha nyumbani, umekuja huku kudanga na wanawake zako, umeniacha nyumbani na njaa, alafu unakuja huku baa kudanga na wanawake zako. Na wewe mwanamke umeona bora uje udange na wanaume wa wenzio.
Wewe dada vipi wewe?
Wewe vipi? He? Wewe.
Kumbe una mke.
Yaani umekuja kudanga huku na wanaume wenzio.
Huyu nahisi ndo ule shetani aliyekushawishi kula
Wewe.
Kumbe una mke.
Wewe mwanaume, yaani umeniacha
huyu ndo shetani aliyekushawishi kula.
Una mke. Sasa nakwambia kumbe una mke afu ulikuwa unanizuga.
nyumbani alafu una
Ulikuwa unataka kunichezea eh? Naongea na wewe unisikii. Kumbe una mke.
Sasa mimi tulia hivi vitu vya kumaliza basi.
Nakuuliza kumbe una mke ulikuwa unataka kunichezea, nitulie kitu gani? Kitu gani cha kutulia mimi? Kitu gani cha kunituliza mpaka nikuelewe? Kumbe una mke. Sasa basi nakwambia naomba sitaki mazoea na wewe, umesikia eh? Na usinifuate, naomba uondoke. Koma wewe.
Kumbe ni wewe. Kumbe mtani bwana. Chukua. Ila utani nitakuja kukuua, demu wangu ashaenda.